Naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Leo niko pande hizi hapa za JQ, niko na mtu mzima anamuita DJ Kilaka. Nataka nifanye naye mazungumzo, sijajua ni kitu gani cha kuweza kutueleza DJ Kilaka. Nataka nijue system yake ya kazi na mambo mengine. Hii hapa inaitwa Jaa Quality Online TV. Pia unatakiwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja wa kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Ngoja tuongee na DJ Kilaka. Eh bwana, mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh. Unakuta na DJ Kilaka kama sikosea, ndio hivyo?
Yeah, DJ Kilaka.
Nataka nijue kwa nini umeamua kujiita DJ Kilaka.
DJ Kilaka imetokana ni kwamba kuna kipindi kulikuwa na sherehe nyumbani. Umeona, kwa hiyo pale kulikuwa na muziki wanapiga, umeona. Kwa hiyo DJ Kilaka alijiita Blaza. Umeona? Ila Blaza hakuwa na idea ya kupiga muziki. Umeona? Kwa kipindi hicho tulikuwa tunatumia deki. Tunatumia deki afu tulikuwa tumeweka TV. Unakuwa nyimbo unatazamia kwenye TV, so unajua ile nyimbo hazipeleki kwenye TV, unacheki nyimbo fulani, unaiplay. Kwa hiyo kama ataniingizia nyimbo fulani ile na kuwa nazima kule, naongea mpo na DJ Kilaka hapa. Umeona, wakati huo na support nyimbo ifanyaje? Ianze. Umeona? Kwa hiyo baada ya pale watu wakaanza kuniita DJ Kilaka, DJ Kilaka, DJ Kilaka. Wakati yani sipo na mishe ya muziki, nipo na mishe zangu yani za kawaida. Umeona? Ila nilikuwa napenda sana toka siku nyingi niwe DJ. Kwa hiyo ilikuwa ipo kama hivyo yani.
Nataka nijue safari yako ya mambo ya DJ ilianzia wapi?
Safari yangu mimi ya DJ ilianzia Dar. Da, mzee wangu mimi alinipeleka. Kwanza nilienda kufanya kazi kwa Wahindi. Umeona, nimefanya kazi kwa Wahindi. Da, kutokana na kutumana tumana kule mimi nikashindwa kufanya kazi. Umeona, nikahitajika nirudi kijijini. Ila bado nikachomoa. Umeona, ila bahati nzuri kuna sister wangu alikuwa yupo Da na bwana wake anafundisha. Umeona, sasa bwana wake amehamishwa Lindi. Ila chumba bado ikawa kimefanyaje? Kimelipiwa. Kwa akaniambia madam hataki kurudi kijijini, basi akaendelea kufanyaje? Akaendelea kukaa kwenye chumba kilichokaa dada yake, madam mkataba unaendelea na yeye imelipiwa. Basi nikafika zangu hadi pale, nikaoneshwa chumba, nikapewa godoro, kaanza kushika sela sela, umeona. Akasema huyu asikae hivi, inabidi apelekwe ufundi kwenye mambo ya kuchomea chomea. Kanipeleka ufundi. Umeona, nimefika pale nimepiga piga kazi pale kuchomea chomea, da. Nikaona kama miayusho, umeona. Sasa mimi kipindi hicho yani hakuna kitu ninachopenda kama muziki. Umeona. Sasa siku hiyo natoka zangu kwa sister, niingia zangu mtaani. Umeona. Nasikia kuna sehemu inagongwa kigodoro. Nikasema we sio mchezo. Umeona. Town hapo sijui mtaa gani kigodoro kinagongwa. Kama ukifuatilia kigodoro moja moja mpaka nikikikuta. Kafika pale nikamkuta jamaa anagonga gonga. Umeona. Nikamwambia vipi brother, fresh ni aje poa da. Mwanangu mimi DJ, umeona. Ila nahitaji nijiendeleze, nimefika kule sijampata mtu kufanya naye kazi. Umeona. Wakati huo yani hata kwenye laptop kule najua kuwasha tu. Ila kuplay nyimbo siwezi. Umeona. Ila madamu kazi nilikuwa naipenda ikawa vile. Kwa hiyo jamaa akaniambia chukua namba yangu ya simu afu kesho ingia mtaani kwangu. Fresh, mimi nikachukua namba yake. Kweli mimi asubuhi nikampigia simu. Kazini kuna kufanya kazi nikawapigia simu, ambaye jamani mimi nafanyaje? Naumwa sitowahi huko. Kula akanisema poa. Mimi nikaingia zangu moja kwa moja mtaani ili kwa jamaa kaniashia mashine, basi poa, wewe piga piga mazoezi hapo. Umeona? Kwa hiyo kiujanja ujanja hata jamaa muda wa kunifundisha alikuwa hana, kwa sababu alikuwa na mishemishe zake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiujanja ujanja ni kufungua tu. Mimi napiga piga tu. Ile dakika ya mwisho ilikuwa naenda sawa. Umeona, kutokana na kile kitu nilikuwa nafanyaje, nilikuwa nakipenda, afu nilikuwa kama na idea nacho. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa kwenye DJ ilikuwa nipo kwenye utundu wangu mimi mwenyewe. Umeona? Mpaka yule jamaa akafikia hatua ya kuniamini. Umeona? Ila sister baada ya kuona kwamba sasa hivi nipo kwenye mambo ya muziki, akaamua kunirudisha kijijini.
Nataka nikuulize kitu kingine. Unajisikiaje mtu anaposema DJ Kilaka ni DJ tu wa vijijini, sio mjini? Wewe una lipi la kuongelea?
Unajua kwamba of course yani kwamba mimi kama mimi watu wanasema kwamba wewe DJ Kilaka DJ wa kijijini. Hapana. Umeona? Ndio kwa upande wangu naweza kusema kwamba najisikia fresh au nafanyaje? Najisikia vibaya. Umeona? Kila upande mzuri, yani upande mwingine najisikia vizuri kwa sababu yani kwenye upande wa kijijini kazi nimezikamata mimi. Umeona? Yaani ukizungumzia katika madj wanaofanya kazi, naweza nikashika nafasi ya kwanza. Sasa mimi kwamba yani kwamba kila wiki, yani neno tu inaitwa wiki, mimi nafanya kazi. Mpaka sasa hivi nina show ni kama ndani ya 30, yani kama show 30 zote za kukesha. Ya kutwa nayo moja tu. Umeona? Ila kama ma DJ ambao wapo mjini, ukiuliza mpaka sasa hivi nimepiga kazi ngapi, inawezekana kwamba nimepiga kazi tatu. Umeona? Na sio kwamba hayupo mtu anaweza akaja kuniita mjini nikafanya kazi. Yupo mtu. Ila la mimi naangalia mabosi.
Umeona? Kwanza nikatoka kule kwa nalipwa vizuri, afu nakuja kazi zangu mjini huko dakika ya mwisho mabosi afanyaje? Wananizingua. Hicho ndio kitu ambacho fanyaje? Sikipendi. Kwa sababu mimi muziki wangu ambao naupiga mimi, ule muziki naumiliki mimi. Wanafunzi nawalipa mimi. Na bosi wangu hajaniongezea mtu mwingine kwamba bwana atasimamia muziki. Unajua muziki mkutana na watu wengi. Kuna kitu ile au mkutana na DJ wawili ambao mmekabidhiwa pamoja. Kwa kila DJ atajifanyia ndio mkubwa, afu dakika ya mwisho mnafanyaje? Mnakuja kugombana kwa sababu na kazi bure yani.
Nataka nifahamu kwa hapa Nachingwea kuna upinzani, kuna timu Joba na timu Suma. Nataka nijue kwa upande wako wewe una support upande gani au una support timu gani?
Kwa mimi kwa upande wangu mimi, yani mimi kama mimi, sasa kazi zao wote nimeziona tofauti. Sija kuziona kazi za pamoja. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba nipo kwa Suma au nipo kwa Joba.
Nafasi namba ngapi?
Yaani mimi kama mimi, unajua kwamba mimi naongea ukweli, siwezi nikajibrand. Sawa. Unajua muziki wa singeli upo tofauti. Umeona? Yaani kwamba mimi leo naweza kuwa na mzigo mpya, alafu kesho DJ mwingine akawa anafanyaje? Akawa na mzigo mpya. Ila kubwa kwenye upande wa upangiliaji. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba mimi namba moja au Suma namba moja au Joba namba moja au Machepe namba moja. Sawa. Ile inakuwa support za mashabiki. Mashabiki ndio wanajua kwamba yule ni namba moja. Umeona? Unajua Nachingwea japo unasema kwamba Joba DJ wa wilaya, Suma DJ wa wilaya, hakuna DJ wa wilaya hata mmoja. Unajua kwamba DJ wa wilaya inabidi upigwe mziki, anachaguliwa huyu mmoja kwamba DJ wa wilaya. Ila wote ni zaidi ya kujibrand. Mtu anakuta anajibrand, mimi DJ wa wilaya. Akipiga watu wanaocheza 5, waliosimama 100. Bado sio DJ, sio DJ wa wilaya. Umeona?
Unahisi wewe una tofauti gani na madj wenzako?
Mimi tofauti huko. Tena mimi kama mimi ni wapigaji wa peke yangu.
Tofauti gani?
Sawa. Ma DJ wengi wanatumia visho namba 6. Mimi natumia namba 7. Alafu namba 7 nagongesha, kwa hiyo nagongesha, yani kama natumia namba 6. Umeona? Yaani leo hii ukimchukua Suma, ukimchukua Joba kwenye show, gonga namba 7, hawezi kugonga, ashazoea kushusha sample. Kwa hiyo inakuwa ma DJ wengi sana wanapigaji wa kufanana, vitu tofauti lakini wanapigaji wa kufanana. DJ anapiga kidogo, ameshusha sample, anapiga kidogo, ameshusha sample. Kwa hiyo unakuta ma DJ wanapiga muziki vitu tofauti, lakini upigaji unakuwa mmoja.
Inasemekana kwamba wewe upigaji wako unafanana na watu wa Masasi, ni kweli?
Hamna, hakuna mtu ambaye akafanyaje? Hamna. Ndio kwamba mimi kama mimi napiga upigaji wa peke yangu, sio wa Masasi. Yaani kwamba mimi ningekuwa napigaji wa Masasi, nisingekuwa mpaka sasa hivi namiliki msanii. Na ukiangalia msanii ambaye namiliki mimi, kuna Chingwea hapa hakuna kufanyaje? Wa kufanisha naye.
Nataka nijue kwamba huyo msanii ambaye unafanya naye kazi ni Sikosei, si ndio hivyo?
Seneta Kilaka.
Nataka nifahamu Seneta umekutana naye wapi au katika mazingira yapi mpaka mkaanza kufanya kazi combination ikawa moja?
Historia ya Seneta kama Seneta, mimi nilikuwa nipo kwenye mambo ya mtandaoni yani. Umeona? Nilikuwa natuma voice kumwambia jamani, kama una msanii wako au wewe kama msanii basi unafanyaje? Mimi nipo zangu mkoa. Basi naomba tumeni ngoma zenu nizisambaze, umeona? Ili mfanyaje? Mjulikane, ngoma zenu zisipigwe moja kwa moja da huko kwa fuda ya mwisho mfanyaje? Mkawa mjulikane, umeona? Baada ya kufungua zile voice, kweli kuna mameneja walinitafuta wakanifuata inbox. Kutokana na meneja wa Seneta na akanifuata Ostaz Juma. Naye pia alinifuata inbox. Kwa akaniambia bwana, kuna voice tumezisikia kwa upande wako. Iko hivi hivi hivi, iko hivi, umeona. Mimi na msanii wangu, vipi ngoma zake zinatamba? Ndo akanitumia, akaniambia anaitwa Senator. Nikamwambia Senator anafanyaje? Ngoma zake nazisikia, nikamplaya baadhi ya ngoma. Akasema basi poa, mimi naomba fanyaje? Wewe unamsambazia ngoma zangu. Kwa hiyo mimi nikawa nafanyaje? Nakaa nazisambaza ngoma za Senator. Nazipiga, umeona. Mpaka dakika ya mwisho nikawa niko labda nipo kwenye show, nachukua clip namtumia manager wake. Da, fresh mwanangu. Mzuka anafanyaje? Watu wazidi kwenda. Akasema bwana Kilaka, mimi sina cha kukulipa. Ila naomba utengeneze beat kali umgongee Senator. Hicho ni cha kufanyaje? Cha kulipa mimi. Ili nifanyaje? Nikupe jina da. Kila mmoja afanyaje? Akujue. Kweli mwanangu nikajikunjua nikagonga ngoma moja inaitwa Mwali Kigego. Kagonga Mwali Kigego ikatamba. Na mpaka sasa hivi Mwali Kigego unahisi yani kwamba inasumbua Tanzania mzima, kila ninakopita Mwali Kigego. Kila ninakopita Mwali Kigego. Umeona? Mpaka watu wengine kaja kama jamaa wangu. Yaani kwamba kiujumla niwafahamishe yule kwa sio wangu. Lwangu hakujui. Lwangu hakujui, kuna Chingwea kwenye labda kama anakujua ambako alikuja tumeingia kwenye show Liwale. To bismillah kuingia huko. Umeona? Kwa hiyo baada ya kufanya naye kazi, yule meneja wake akanikubali, akaniambia bwana, mimi nishakubali. Kwa hiyo msanii nafanyaje? Na kuachana naye moja kwa moja, kwa hiyo utakuwa DJ wake yani.
Kwa hiyo wewe unakaa Ruangwa, sio kama sikosei?
Hapa kana Chingwe hapa na Manga.
Namanga. Kwa hiyo nyumbani Namanga kabisa.
Home na Manga kabisa ndio nyumbani.
Kuna ugumu gani au kuna urahisi gani wa kufanya ngoma na Seneta kama wewe uko huku Namanga, yeye yuko huko Dar?
Ugumu upo kwenye upande wa beat. Unajua naweza nikatengeneza beat afu nikamtumia. Pacha amepiga vibaya. Umeona? Kuona kutaie na kwa nampigia simu, najilazimisha kwamba nitie salio jingi ili nimpigie simu afu niweke pembeni niwe namplayia beat anafanyaje? Anazisikiliza. Utasikia wewe mwanangu, pacha chonga hiyo hiyo nimefanyaje? Nimeisikia, nimeielewa. Umeona? Kwa hiyo ugumu upo kwenye upande wa kutengeneza beat. Kidogo inakuwa kuna ugumu sana, unajua mpaka unakuwa mpaka umpigie simu, msikilizishe hivi kama amelizika nalo. Umeona? Au anaweza akakaa hivi akawa anaimba. Anaimba, umeona? Kwa hiyo mimi nikae niumize kichwa nisikilize chorus yake naenda na beat gani.
Pata manufaa gani kutokana na ngoma zake?
Manufaa ambayo napata mimi yani kwamba kiujumla mpaka sasa hivi manufaa napata kwamba kishatokea show bwana nitumia nauli. Anatumia nauli naenda napiga show. Hela anafanyaje? Napatiwa. Kama hivi tulitoka tukaenda Liwale tukapiga show, hela iliyopatikana akanipatia. Na pia kanipa manufaa ni mpaka sasa hivi kwamba da kama da, japo kwamba huku wanachigwana kwa japo inaonekana kama sina jina sana, japo jina lipo. Lakini bidhaa nafanya mpaka sasa hivi inaonekana brand kubwa. Umeona? Sasa hivi inakuwa ni watu wengi wananijua, mameneja wengi wananijua. Umeona? Wasanii kibao mpaka sasa hivi nikiwapigia simu hawanipingi. Nikiongea bwana Kilaka hapa, msanii wake nani? DJ wake Seneta. Kilaka fresh mwanangu, hatukupingi. Umeona? Kwa Kilaka. Sasa mimi nilikuwa najiita DJ Kilaka. Kumbe naye alikuwa anafanyaje? Anaitwa Seneta Kilaka. Umeona? Kwa hiyo sikukaa na kumhoji kwa nini ulifanyaje? Uliamua kujiita hivyo.
Kwa hiyo ile jina Seneta Kilaka lilikuwepo kabla hata hujaanza kufanya naye kazi wewe?
Ya hiyo ilikuwepo hivyo.
Kwa hiyo mlipokuwa combination yenu ikawatuma jina ndo kama amegongana.
Kwa kama majina yamegongana ikawa kama bahati hivyo. Afu ukiangalia kwenye upande wa pili, yani kwamba Seneta mimi nimemtoa. Hata mwenyewe anakaa anaongea, umeona. Kafanya kazi na Msaga Sumu hajatoboa. Kafanya kazi na Big Mane hajatoboa. Kapiga kazi na Manifongo na Sholo Mwamba hajatoboa, umeona. Kwa hiyo inaonekana kama mimi nimetokea yani kuja kumuinua, ndio maana anafanyaje? Hanipingi.
Malengo yako?
Malengo yangu hemi kufanya naye kazi yeye na kufika pale inafanyaje? Inavyohitajika, ni kama kazi kichanganya kifika sehemu fulani tufanya naye kazi, kitokea hapo nafanya naye kazi, umeona. Kwa hiyo kwa mimi sasa hivi sihitaji msanii mwingine zaidi yeye, sababu naenda naye poa, kwanza yeye na bosi wake.
Kwa hiyo wewe huwezi kufanya kazi na mtu mwingine isipokuwa Seneta tu peke yake.
Akitokea kama tukienda poa tunafanya kazi, tukienda poa tufanya naye kazi. Hata kama kwamba nimuunganishe naye na Seneta afanye kazi pamoja, fresh nafanya naye kazi.